Ameuzwa
Achana naye. Vipi lakini?
bali
Umetoka nyumbani umekuja kuna nini? Kuangalia mashindano haya.
Kasema nifuate Ahmed Ally ndugu yangu sana huyu.
Umeweza baba.
Nikamwambia huyu ndugu yangu sana huyu.
Umeweza.
Ndugu yangu kabisa, nataka usajili wa kutosha. Mwaka huu tubebe kombe.
Usajili. Tunabeba.
Tunabeba kombe.
Tunabeba, we timu tunayo.
Tunabeba kombe.
Nenda kawaambiwa Makonde wote mwaka huu ubingwa tunao.
Ubingwa tunaye hatuna? Mimi nataka ubingwa.
Tunao. Tunachukua baba.
Makombe yote zoa zoa yote.
Umeona rangi ya t-shirt yake?
Chama hiyo wewe. Si chama hiyo? Naona Mama Samia hapo. Hiyo haina mashaka mashaka.
Hiyo haizuru eh?
Nimefurahi sana kuona bwana. Na kuonaga tu kwenye mitandao.
Ndio mimi. Ukisikia karudi hapa chani, karudi hapa chani ndio mimi. Shabiki nikifungwa na Simba mimi nalia kweli.
Nakuonaga. Ulisema auli nini vidonge vile?
Mbazi. Uzazi wa mpango.
Na unakula chips wewe. Auli uga.
Nikasema leo ndugu yangu Ahmed Ally kutana mpirani aokote kidogo fedha nikabidhi niondoke.
Tumeonana baba.
Eh? Nani aokote sasa? Aokote semaji au okote wewe?
Siwezi kuacha. Nikasema nikukutana Ahmed Ally niokote fedha pale pale.
Ah, kumbe wewe.
Ah, kumbe uokote wewe.
Nikuokoteshe.
Wewe
Sasa wewe tuna kikao na Mama Samia wewe kesho basi.
kesho mimi anipige kesho aenda Dodoma mama.
Sasa wewe uko vizuri kuliko mimi.
Wewe na upo vizuri.
Mjumbe. Mjumbe.
Basi ngoja nitie maneno hapa afu tuje tuokoteshane.
Uokote vizuri.
Haya sawa.
Sawa bana.
Haya.
Bismillah.
Semaji uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa.
Tumeshuhudia hapa Taifa Stars ikipata ya Mauritania. Ukiwa shabiki wa Taifa Stars leo hii, tuambie namna ambavyo umetazama mechi hii.
Kama ambavyo wametazama Watanzania wengine na kufurahi kwa matokeo haya, na mimi leo nimeungana na Watanzania wenzangu kufurahia matokeo ya leo. Matokeo ya leo yametuhakikishia kusonga mbele kwa hatua inayofuata, lakini imezidi kuwaongezea morali mashabiki wetu na kuwaongezea confidence wachezaji wetu. Kushinda mechi mbili katika mashindano haya ni jambo kubwa kweli kweli. Sio tu kwa sababu tuko nyumbani, ni kwa sababu tunayo timu bora ya kushindana. Na leo Shomari Kapombe ametoa kimasomaso, kila mmoja alikuwa ameshakata tamaa. Hata majukwani nilikuwa nikisikia watu wakilalamika zaidi kuliko kushangilia, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaiona tunakwenda kuokota sare. Lakini dakika za lala salama, Shomari Kapombe kwa kushirikiana na wenzie wanaonesha ukomavu wa hali ya juu na hatimaye tunapata ushindi, goli moja lenye thamani kubwa kweli kweli ambalo linatuwekea matumaini ya kwenda hatua inayofuata. Hakika leo hii mimi nimefurahi kweli kweli.
Na umefurahishwa na nini zaidi, dakika za jioni ama bao la kufungwa kwa goli na Shomari Kapombe?
Nimefurahishwa na vitu vingi. Cha kwanza, tumekusanya alama tatu, jumla sasa tuna alama 6. Hili ni jambo ambalo limenifurahisha kweli kweli. Lakini cha pili, tayari tulikuwa tumeshaanza kuingiwa ubaridi, na hata ukimwangalia mpinzani wetu Mauritania alikuwa anapozesha mchezo, anatafuta sare, maana yake kuna mahesabu yake ambayo yeye yalikuwa anayaona sare ingemtosha. Lakini la tatu, unapokuwa kwenye mechi alafu unakuja kupata bao dakika ya mwishoni, furaha yake inakuwa furaha yake inadumu muda mrefu zaidi. Lakini jingine la mwisho na la muhimu ni kwamba goli limefungwa na mchezaji ambaye tunampenda kweli kweli, Shomari Kapombe. Kwa hiyo hayo mambo manne yamenifurahisha kweli kweli usiku wa leo, na kwenda kulala hii leo nikiwa roho yangu imesafisika, roho yangu iko kwatu kwa kazi kubwa ambayo vijana wa Hemedi Morocco wameifanya.
Ndio tuseme amesawazisha kile ambacho kilitokea kwenye mechi ya awali,
Kusawazisha
yaani si alifunga fullback na leo amefunga fullback.
Hapana, hatuko huko sisi. Tunachoangalia mpinzani wetu nani, hatushindani wenyewe kwa wenyewe. Sisi tunachoangalia leo tumepata goli. Goli alilofunga Shomari Kapombe ni goli ambalo limetupa sisi uhai kwenye kundi letu na kuweka matumaini yetu. Niliwahi kusema kipindi kile cha hamasa, itakuwa ni fedheha ya kiwango cha hali ya juu kama tunaondolewa mapema kwenye michuano hii.
Tungeshuhudia mdororo wa hali ya juu mno kwenye michuano hii. Hakuna mtu angekuja kumwangalia hapa nani sijui anacheza Senegal na Mauritania, hakuna mtu angekuja, lakini watu wanakuja kwa sababu wanakuja kuiona Taifa Stars, wanakuja kuwaona vijana wao. Kwa goli lile alilofunga Shomari Kapombe ni goli ambalo linaendelea kutupa uhai katika mashindano na linaendelea kutuita uwanjani, na ndio maana nimefurahi kweli kweli.
Semaji, utambulisho umeuona bila shaka.
Utambulisho
wa aliyekuwa captain.
Nikiwa nimevaa jezi hii ya blue na michirizi ya njano, mazungumzo yangu yanahusiana na Taifa Stars only. Nikiwa nimevaa nguo za rangi nyingine, hapo naweza nikamwagika maneno mengine, lakini nikiwa nimevaa hii, basi mazungumzo yangu ni ya Stars.
Lakini umeuona
Kuna nyota 7 wamo wa Simba. Mratibu si alisema kwamba kuna nyota 7.
Labda hamjamuelewa vizuri. Nyota 7 ni katika mashindano yote kwa ujumla ya CHAN.
Mashindano yote kwa ujumla.
Mashindano yote ya CHAN jumla ukihesabu unapata wachezaji 7 wa Simba Sports Club. Na kesho timu yetu nyingine inacheza.
Timu gani kaka?
CHAN inaendelea.
Inakuwaje kwa mashindano yote na hii ni michuano ya ligi ya ndani?
Huwezi kuelewa, ni mambo mazito haya yanayopatikana chini ya bahari.
Au hata kama ni mtu ambaye aliitwa lakini ikawa hajaenda.
Inawezekana wakati anasajiliwa alikuwa anacheza ligi ya nyumbani kwao Madagascar. Sasa baadaye amesajiliwa Simba Sports Club.
Katika hao ambao wanacheza kwenye haya mashindano yote, Benjamin Mkapa hapa tuna timu 5. Wapo wangapi hapo?
Sijahesabu, lakini tunao watu wengi kweli kweli. Tuna Shomari, tuna Abdulrazak Hamza, tuna Yusuf Ali Kagoma, tunao wengi sana sana sana.
Hakuna anayetoka Mauritania?
Yuko mmoja wa Madagascar. Madagascar unajua kisiwa hicho.
Ndo
Wanalima pilipili manga Madagascar. Ni hatari.
Wewe semaje tutafute lini kuhusu usajili?
Kesho nitafuteni. Yaani nikishavua tu hii jezi ninaruhusiwa kuzungumza mambo mengine yote.
Ama tuongozane.
Ila pole semaji.
Hapana.
Pole, mimi nakupa pole semaji.
Tuongozane saa 5 hii wewe Latifa. Wewe mwenyewe hauogopi.
Si ukishatoa ya Taifa Stars.
Kesho tutafutane. Kuna mtu yote na maswali ya nje ya Stars labda?
Yapo.
Mengi.
Ila mimi nakupa pole.
Mengi.
Swali lako ni lipi la nje ya Stars?
Jana usiku umelazwa usiku mnene sana.
La kwanza, la pili,
Usajili.
Usajili.
La tatu kuhusu
Mpanzu.
La tatu.
walichokifanya comeback ya watani wako kuhusu kile kibonzo.
Okay, Mpanzu la tano.
Amesalia.
Basi tutafutane kesho. Kesho itakuwa ni siku yenu maalum ndugu zangu waandishi wa habari.
Huwezi kutubatiza kidogo.
Na msihangaike kunipigia simu, join tu ofisini mtanikuta.
Sawa. Basi neno lako pia kuhusiana na kifo cha aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai.
Ni masikitiko makubwa sana ambayo Watanzania tunayapata kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa nchi, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, maana yake alikuwa ni kiongozi wa Watanzania wote. Kwa hiyo sisi Watanzania tunasikitika pakubwa kumpoteza kiongozi wa aina yake, lakini ni pigo kubwa kwetu sisi wanasimba kwa sababu tumepoteza mwanachama kindakindaki wa Simba Sports Club. Wanachama wake ulikuwa hauna wasiwasi akiwa amekalia kiti cha uspika mara zote inapokuja utani wa Simba na Yanga amekuwa akichagiza kwa upande wa Simba, na alikuwa ni mwanachama wa tawi la Mjengoni pale bungeni, na michango yote ya kuisaidia Simba alikuwa akishiriki kikamilifu, iwe ni michango ya kimawazo, iwe ni michango ya kifedha. Kwa hiyo ni mtu muhimu mno ambaye Mwenyezi Mungu amepitisha kheri yake. Na mara ya mwisho tulisafiri naye kwenda Morocco wakati tunacheza fainali na Berkane, tukazungumza mengi. Kubwa ilikuwa ni kwamba Tupambane tuchukue hili kombe. Maumivu yangu ni kwamba safari yake ya duniani imefikia tamati kabla ndoto ya Simba kuchukua kombe haijafanikiwa. Lakini yote kwa yote ni kazi ya Mola, haina makosa, mbele yake nyuma yetu. Kikubwa sisi ni kuendelea kumwenzi, kukumbuka na kutambua mchango ambao ameutoa kwenye nchi yetu ya Tanzania na mchango ambao ameutoa ndani ya Simba Sports Club. Tunalia pamoja wa Tanzania, tunalia na Wanakongwa.
Basi sawa.
Pole sana.
Asante.